Mheshimiwa Waziri, sisi tumejenga zahanati kwenye sekta ya afya. Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha, tunajenga vituo vinne vya afya na viwili tayari vimekamilika na viwili tayari viko kwenye hatua ya mwisho, na fedha za vifaa tiba tumeshapokea. Lakini pia tumeweza kujenga zahanati 24 na zote zimekamilika. Lakini tumeweza, Mheshimiwa Waziri, kufungua zahanati 7 tu kati ya 24, na zahanati zingine zote zile ambazo zimekamilika hazina watumishi, na mpaka tunapozungumza hivi kwa sasa zimeanza kuota nyasi. Sasa nichukue fursa hii kukuomba sana Mheshimiwa Waziri, tuna uhaba wa watumishi ili twende tukafungue zahanati hizi ziweze kuleta tija kwa wananchi wetu kwenye maeneo hayo. Lakini ikupendeza zaidi pia utuongezee vifaa tiba kwenye maeneo hayo. Lakini la mwisho kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Waziri, nakumbuka ulituahidi leo tunapozindua magari, ulituahidi tunakuja na kituo kingine cha afya. Kwa hiyo ni matumaini yangu mimi na mbunge mwenzangu hapa leo tukitoka hapa tutaondoka na kituo kile cha afya ulituahidi leo ili tukakisemee sasa na kutenga eneo, maana baadhi ya maeneo tuliporudi tumeshatenga kabisa maeneo tayari ya kujenga kituo cha afya hicho.
Nikuombe tu Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema pacha yangu Idi, watumishi tumekamilisha kituo cha afya Urewe, kituo cha afya Igwamanoni kiko vizuri, vina vifaa za zaidi ya milioni 150, vimewekwa, vimefungwa tu, havina kazi, hakuna wataalamu, hakuna wahudumu. Tuletee watumishi, tunakuomba sana, tupe special case kwa Ushetu pamoja na Msalala. Ni kwa sababu jiografia yetu ya majimbo yetu ni ya vijijini, tuna changamoto kubwa sana. Na sasa hivi mvua hizi sasa barabara zinapoenda kukatika, hawezi tena kuja kuhudumiwa katika manispaa ya Kahama.